Karibu sana, karibu kwenye kipindi cha leo.
Asante.
Tuko hapa leo tumepata bahati, tuko na mgeni hapa katika kipindi chetu cha mikasa, simulizi, maisha, changamoto, matatizo ambayo watu wengi wanayapitia, pengine na wewe unayapitia, isipokuwa tu tunatofautiana uwezo na ukubwa wa matatizo ambayo tunayapitia. Leo tumepata bahati, tuko na mgeni wetu hapa ambaye yeye pia aliwahi kuishi huko kwenye mazingira ya kichawi, kwa sababu alichukuliwa akapelekwa kwenye hiyo miji ya kichawi. Kwa hiyo atatuelezea vizuri ilikuwaje mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo karibu sana brother, mzima?
Wa afya mzima tu.
Salama kabisa. Sawa, kwa majina unaitwa nani?
Shabani.
Kirefu majina yote?
Shabani Nyembo.
Shabani Nyembo.
Shabani Nyembo, Shabani Rashidi.
Shabani Nyembo Rashidi. Sawa, ni mwenyeji wa wapi?
Ni mwenyeji wa Magu.
Magu sehemu gani?
Magu Nyamwezini. Nyamwezini.
Sawa, unaweza kuongeza sauti kidogo?
Magu Unyamwezini.
Hapo sawa, hapo tuko vizuri. Sawa, sasa kabla ya matatizo kuanza, tuelezee kwanza maisha ya nyuma yalikuwaje?
Ndio.
Umezaliwa wapi? Historia kwenu wewe ni wangapi? Na mambo yalikuwaje kwaje, yani mpaka kuja kuanza kwa lile jambo.
Mimi kusema kweli nimezaliwa Tabora,
Okay?
nimekulia Ipuli Tabora pale, na ni hospitali niliyozaliwa ni Kitete.
Ndio. Kitete.
Kitete.
Sawa.
Nimekaa pale hadi darasa la kwanza, la pili, nikapelekwa Mto Rufiji, Dar es Salaam.
Sawa. Aha.
Nimekaa huko, matatizo yakanitokea huko kwa baba wa kambo.
Okay.
Nikataka kuuawa, ikabidi niijiwe na shangazi.
Ilikuwaje kutaka kuuawa? Tuelezee ilikuwa ni nini na ilikuwaje?
Yaani ni mama wa kambo alikuwa ananisingizia mambo mengi.
Mm. Okay.
Mambo mengi, mara sifanyi kazi.
Mm.
Na wakati mimi ndo mkubwa pale ndo ne fanya kazi pale.
Ndio.
Ikabidi shangazi anijie akaniweka Dar es Salaam pale.
Mm.
Nikakaa Dar es Salaam, nikaacha shule nikaendelea na madrasa ya Kiarabu, shule ya Kiarabu.
Mm. Okay. Mm.
Nimekaa hapo kidogo nikakumbuka nije, nikaja Tabora.
Mm.
Nilipofika Tabora nikamkuta mama na yeye alishafariki.
Mm.
Mama Chiku, mama mkubwa, dada yao na kina mjomba.
Okay. Mm.
Nilipofika kama hivi leo usiku akasema hapana, hapa sisi ni Wasimbe, dada zako mimi hatuna wanaume.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa hapa wanaume wanaokuja tutakufundisha tabia mbaya, inabidi tukusafirishe tukupeleke wapi?
Mm. Okay.
Magu, kwa bibi, kwa shangazi yao, kwa mama yao mkubwa wa kina mjomba.
Okay. Mm. Sawa. Mm.
Sasa nilipofikishwa hapa Mwanza, nikazani ni Mwanza ni wapi tulipokuwaga zamani
Mm. Yeah. Yeah.
hapo nani Mwanza South.
Mwanza South. Mm.
Wakati niko mdogo situlikuwa hapo kwenye nani majumba ya Rwerwe.
Yeah. Okay.
Kumbe napelekwa wapi? Magu.
Mhm.
Na nimefika Magu nikapokelewa kweli, nikamkuta bibi kizaa mama.
Mm. Ndio.
Nimekaa hapo,
Mm.
nimekaa niko kijana mdogo mdogo tu.
Ndio.
Nikaa nauzauza miwa, mara naacha nauza karanga, mara naacha nauza mayai yangu tu, unaona.
Yeah. Mm. Biashara ya nani? Ah, sawa. Mm.
Nikachoka, nikaona hapana.
Yeah.
Nikaa navunja kokoto mlimani, nikaacha, nikaa nachunga mbuzi tu za nyumbani.
Ndio. Sawa.
Naenda nalima mlimani, nachunga mlimani, nazirudisha saa 6.
Mm. Mm.
Saa 9 tena naenda hivyo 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 hivyo.
Mm.
Nikasema hapana.
Mhm.
Mimi wakati fani ninayo, tumezaliwa nyumbani pale ni ufundi seremala na ufahamu, na nimeenda da ninaelewa mambo yote.
Yeah. Mm. Mm.
Tulikuwa tunafunzwa nyumbani. Kwa nini nisifanye kazi ya ufundi seremala?
Ndio.
Na huku ndo inaolipa.
Aha.
Kweli nikabidi niingie kwa nani? Mjomba akanipeleka Mjomba Nyembo akanipeleka kwa Rubanga, kwa marehemu Rubanga yule mchungaji.
Fundi seremala. Ndio. Okay.
Nimeenda pale kwenye kiwanda chake nikaanza kufanya kazi hapo.
Mm.
Nimefanya kazi kama miezi
Mm. 4.
napiga landa tu hapo.
Eh.
Sasa siku na siku natoka hapo sasa.
Mm.
Siku ya kwanza nikatoka salama nikaenda nyumbani.
Eh.
Nikala chakula.
Mm.
Siku ya pili nikawa nikifanya kazi.
Eh. Mm.
Yaani unapogonga kitu mara kitu kimepotea, unakitafuta ukioni.
Mm. Aha. Na ulikuwa nacho.
Ulikuwa nacho pale.
Eh.
Nani anohamisha vitu vyangu?
Eh.
Nyundo unaweza ukaweka hapo au landa. Landa unaikuta haipo.
Haipo.
Ukiinama unakuta landa haipo.
Mm.
Siku hiyo vituko vikazidi. Sasa nikasemaje?
Mm.
Niende nyumbani nikamueleze nani?
Aha. Mm.
Bibi, mambo yanayotokea huku, nimepoteza vitu hata mtu simuoni hapa.
Ndio. Eh. Ndio.
Nikaweka msumeno kwenye sanduku kangu, nikafunga landa na nyundo sioni.
Eh.
Nikaongoza. Sasa ile nimefika Roma Katoliki pale kanisani, getini hapo pale pale,
Mm. Okay. Mm. Mm.
sikuona ninakoelekea.
Eh.
Yani nikawa najiona naenda nyumbani.
Aha.
Nyumbani mimi najua naenda Nyalikungu kule tulikokuwa zamani.
Nyumbani kwenu. Nyumbani. Eh.
Naenda naenda naenda, kumbe mimi ndo safari hivyo
Ya kuelekea huko.
kwenda Bariadi. Sasa
Okay.
ninakokwenda safari haiishi.
Aha.
Kufika nimefika nimechoka.
Na tuelezee vizuri hiyo safari, naeleza kila kitu ulichokipitia kukiona katika safari.
Yani pale nilipotea tu nikaanza safari tu. Mimi najua naenda nyumbani, kumbe nimeshageuzwa.
Aha. Eh. Ah.
Ninakoelekea siele.
Uelewe.
Mimi najua naenda wapi?
Nyumbani.
Fahamu ya nyumbani ipo, lakini sioni lamani, naona mabati mabati tu.
Eh.
Najua naenda wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Kumbe mwenzao mimi ndo naenda.
Okay, okay.
Unaona?
Mm.
Kwa miujiza yao hao wataalamu hao.
Okay.
Unaona? Mimi nikaondoka.
Ndio.
Sasa kufika kule nikasema na huku
Eh.
huku nako ni wapi?
Ndio.
Sasa nikiwaangalia wenzangu hawafanani na mimi,
Wenzio wako tofauti.
tofauti, wengine marasta paka yamefika mgongoni, ukiangalia kucha ni ndefu.
Hiyo ni wakati umefika au uko njiani?
Wakati nimeshafika sasa,
Tueleze ulivyofika. Kwanza ulijuaje hapa umefika na palikuwa na mazingira gani?
yani ule mchoko, nikasema nikae hapa kwenye mji huu nipumzike, niombe hata maji.
Aha. Mm. Mhm.
Sasa kumbe ndo nimefika
Ah, okay.
hapo sasa.
Eh.
Sielewi hapo sasa ile kufunuliwa macho vizuri, si bado nimepigwa nini
Mm. Okay, okay.
madawa yao, sijui madawa yale ya kukufunga usione.
Eh, eh. Ehe. Usione ufahamu na macho ya kawaida. Mm.
Sasa nimekaa
Mm.
maji kuomba nikashindwa,
Mm.
yani ile sauti ya kusema naomba maji,
Mm.
kauli ikakosekana,
Mm. Haitoki.
haitoki.
Mhm.
Nikaa naangalia tu,
Mm.
nimekaa tu
Mm.
kidogo, akatokea mama mmoja,
Mm.
kumfahamu namfahamu sana,
Okay.
Mkikulu. Sasa alipopita hapa karibu yangu, ananiangalia, anacheka, anafurahi, alafu ni mchawi na tuko ujirani na nyumbani
Anafurahi. Mm. Yaani mchawi. Magu.
Magu.
Okay.
Sasa nikaanza kusema fikra zinanieleza labda niko kwake nimekaa,
Ah, okay, sawa.
mbona anapita anaenda ndani?
Mm. Ndio.
Sikumjali.
Sawa.
Sasa ile kusema ninyenyuke nimsemeshe au ninyenyuke nichungulie alimoingia,
Mm. Mm. Haipo.
haipo.
Okay.
Yaani nilipokaa ndio hapo
Aha.
nimekaa, sielewi mimi, najua tu niko
Mm.
Sehemu salama.
Ehe.
Mm.
Hasa fikra zikaanza kuwa zina kila unaona kama vile unataka
Mm.
kuelewa ulipo, mara unazimwa.
Mm. Okay.
Ukitaka kumjua mtu mara amepotea.
Mm.
Unajua huyu ni fulani, nimwite, kauli haiji.
Mm. Sawa.
Unabaki kukaa tu sasa kuwaangalia tu.
Okay.
Unaona?
Mm.
Siku hiyo nilikaa huko, nimekaa tu.
Mm.
Nimekaa sasa ndio kulala usiku.
Mm.
Asubuhi
Kabla ya asubuhi, tangu umefika mpaka usiku haujala chochote, maana ulisema ulikuwa na kiu na nini?
sijala siku hiyo. Sikunywa hata maji.
Okay.
Nimekaa tu.
Mm.
Na nilipokaa nimekaa hapa hapa.
Haukunyanyuka wala kusogezwa sehemu yoyote.
Sikunyenyuka.
Eh.
Na nimeagamia ukuta.
Mm.
Na hapo kwenye ukuta nilikuwa kwenye kona.
Eh. Kona ya nyumba. Kwa hiyo haukufikia nje, ulifikia ndani.
Ndani moja kwa moja. Sasa mule ndani kuna vyumba.
Eh.
Huyu anapita anaenda.
Mm.
Sasa unajiuliza hapa kwa nani?
Ehe.
Fikira hiyo.
Mm.
Ila kuuliza sasa
Ndio uwezi.
huwezi.
Katika usiku ambao ulikuwa umelala, usiku wa kwanza mlilalaje na kulikuwa kuna nini?
Kulala
Labda kuna chochote ambacho ulikiona cha ziada?
ile siku ya kwanza, yani hiyo ndio nilikuwa sijijui, nimekaa tu hivi tu, nimekaa hivi.
Mm.
Wao wana harakati zao tu.
Wakipita wana muonekano gani?
Yani wamevaa kama vile utamaduni wa nani,
Mm. Nguo za asili fulani. Eh.
yani ni huku tu na huku wanawake, wanaume ni huku mbele, wameziba tu mbele, huku ni matako nje wazi,
Ndio umeziba. Wana aha. Eh. Yako wazi. Kifuani?
kifuani ni kifua tu.
Wanawake?
Wanawake huku ndo amevaa kafunga nguo nyeusi
Kifuani wameziba. Ehe. Eh, eh. Nyeusi.
na kangozi.
Mm.
Sasa hiyo ngozi sijui mnyama gani, unaona yule mama ile najijua sasa, mbona hapa nimekaa nisogee kidogo.
Mm. Ndio. Mm.
Nilivyosema nisogee kidogo, akaja mzee mmoja wa kiume mrefu,
Mm. Mm. Mm.
anasema nyenyuka,
Eh.
shika jembe hilo. Nikasema nishike jembe niende wapi?
Hiyo ni kesho yake asubuhi.
Sasa ndio najijua hivi ni asubuhi, niende wapi?
Okay. Ni sawa. Okay.
Huyu ni jeuri huyu, nyenyuka hapo.
Mm. Mhm.
Niende wapi?
Mm.
Mimi nahitaji hapa nitoke, niende wapi? Kwenye ufundi wangu.
Yes, fundi seremala ofisini kwako kwa mchungaji kule. Mm.
Hivi hapa niko wapi?
Mm.
Kidogo
Mm.
akawa amepotea tu. Nikasema nilikuwa naongea au nilikuwa naota?
Ehe, ehe.
Si ndio kuja sasa kuvutwa vutwa sasa.
Eh.
Wakaja ndugu yangu, kuna watu
Eh. Eh.
unajua
Warabu eh.
Waarabu kule wapo
Mm. Ehe.
ni wamejaa mabouncer huku, kuna bouncer huku kwa kweli, mnasema hawa manini, mnasema hawa
Wana miili mikubwa. Mm. Mabodyguard.
eti yamejaa wewe, yani kule kuna mtu na ukicheki
Walinzi wa wasanii wakina Diamond, wakina Harmonize, walinzi. Ana mwili mkubwa. Eh.
na akikushika, amekushika kucha, akikufinya hivi unasema twende tu.
Mm. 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 Okay.
Sasa nimepelekwa,
Kwa kupeleka kwa nguvu.
yani nilipochukuliwa pale sasa inapelekwa sasa,
Eh. Okay.
naambiwa nifanye niasame, nifanya
Okay.
Sasa niasame kuna nini?
Mm.
Kumbe na mimi kuna watu wanaonifanyaje, wananisaidia ili
Mm. Eh.
kunipa nguvu.
Okay.
Mimi si nipo tu, sielewi kinachoendelea hapa.
Eh.
Hawa nao kumbe wananing'ang'ania mimi kufuatana na yeye bibi kule, sijui ule mambo ya uganga.
Ndio. Eh.
Wakaona tuchukue huyu, sijui ndugu yake alikuwa humo naye ndio aliyotaka kunichukua.
Mm.
Sasa nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana, nikapewa jembe, nikalishikilia jembe kwenda kulima.
Mm. Mm.
Kulima nikagoma, nikasukumwa, buruzwa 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 buruzwa, hamna tu, nimegoma nimegoma, kula sijala.
Mhm. Mm. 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 Okay.
Kidogo nikavuliwa shati, vuliwa shati, na hilo shati ndo rangi yake silijui sasa hivi, nililiachaga huko,
Mm. Okay. Mm.
nikabaki kwenye suruali yangu basi, na niko kifua wazi.
Mm. Aha.
Siku hiyo ya pili hiyo ndo nikalala tena usiku, wanasema wanikate, kaletwa wembe nikatwe,
Mm. Mm. Ulimi au nini?
sijui nini wanataka aka
Ulimi nusu au ukinyanyua ulimi hichi kama nani hivi, kama kikamba fulani. Ah, kitolewe, kikatwe.
kifanyweje, kikatwe.
Wanazungumza lugha gani?
Wao wanaongea kawaida, wengine Kisukuma,
Wanaongea lugha ambayo unaielewa. Eh.
Msukuma yupo, Mswahili yupo, unaona, na Wajita wamo, awe Mungurimi yumo, Mjaluo yumo, wote Wahaya wamo, unaona, kwa sababu pale huwa kila mmoja.
Mm. Ehe. Ndio. Wote wapo. Ehe. Wote. Mm. Ehe. Mm. Ni makabila tofauti tofauti. Eh.
Sasa nilikuwa nikiangalia najua huku labda ni sehemu nimevamia tu, labda sio ye, kumbe mimi niko wapi
Eh. Eh.
huku, wakina mjomba hao wananitafuta, huyu mtu leo vipi?
Ndio. Mhm.
Wakaenda kwa Rubanga
Mm.
wakauliza siku ya kwanza,
Lubanga ndo pale ulipokuwa unafanyia kazi. Mm.
huyu mtu wetu vipi, mbona hajaonekana nyumbani?
Mm.
Amekuja nyumbani.
Mm.
Wakalala. Kesho yake tafuta, hamna tu.
Mm. Eh.
Na wenyeji si nilikuwa bado Magu sijaujua, unaona.
Eh, ndio. Mm.
Nimekaa tu hapo, nimekaa.
Mm.
Siku ya kwanza nikataka kupigwa viboko kwa ubishi, kukatwa haka,
Mm. Ndio. Okay. Kwani ulikataa?
nilikataa
Ehe.
kurupushani.
Kwa hiyo sasa hem, tuelezee vizuri hapo wakati unataka kukukata hapo. Kwa hiyo walikuja na wakakuomba sasa bana, hem nyanyua ulimi nataka tukukate, au walitaka kwa nguvu?
Tukate haka, we tukate haka, ufanye hii, tukuwekee dawa.
Mm.
Sasa nikiangalia na wembe, unaona
Wameshika wembe. Eh. Mm.
kama utu twa operation tule twa hospitali kameshikwa hivyo, hasa kanaletwa.
Okay. Eh. Mm. Eh.
Nikasema sasa unikate ulimi mimi nileje?
Okay.
Na mimi ni na ubavu tu, nileje?
Mm. Mm.
Wakasema mshikilieni.
Mm.
Ile nashikiliwa, akatokea bibi mmoja mfupi, na huyo bibi mpaka wa leo Magu yupo, yupo Magu.
Mm. Okay. Yuko mpaka leo Magu. Okay.
Akasema mwacheni,
Mm.
msimpeleke hivyo,
Mm.
msubirini aje nani kiongozi, huyo ndo atatoa mamlaka.
Mm. Okay.
Nyinyi mnatoa mamlaka ya kumvutavuta, na kwanza hatujaelewa kaletwa kwa niaba ipi humu.
Sawa. Mhm.
Kasema nimeletwa kwa nani?
Unajiuliza.
Hey, niko kwa nani?
Ndio.
Alafu hao watu mbona hao wa kike wasichana wengine ni wachafu, alafu hawaongei, chakula wanaomba mamu mamu mamu, umamu nini?
Mm. Okay, okay.
Umamu, afu chakula kikitengwa ni wanageuzwa ghafla, wanakuwa na nani tu hivi
Mm. Unageuzwa
mikono, akitaka kuomba unaombea huku huku, anaomba, ila kama wakitengewa kwa pamoja, anageuzwa tena, mkono unakuwa anashika hivi, unageuzwa kwa mazingira ya kuna lipembe pale huwa lina nani, Lilikuwa linazungushwa.
huku. Ehe. Eh. Mm. Mm. Anajigeuza mwenyewe. Eh. Mm.
Sasa wenzangu wakati wa kuomba chakula, mikono walikuwa naombea huku
Yeah. Ah, okay. Mm.
badala ya huku. Sasa nikasema
Huku. Mm.
kwenye kiganja huku wanaombea huku, umamu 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 umamu.
Yeah. Mhm. Yeah.
Umamu ndio nini?
Yeah.
Kumbe chakula ndio kaletwa pale.
Sawa.
Kuletwa hapo chakula kile kilipofikishwa, sasa mimi nikasema hapa
Mm. Mm.
huku niliko ni sehemu gani?
Mm. Yeah.
Alafu hawa wametokea wapi?
Yeah.
Alafu humu tulimo mji ni mkubwa,
Mm. Mhm.
watu ni wengi,
Yeah.
kila mmoja yuko kibizebize, hawa mara viboko, mara wanapelekwa wapi, yani kazi za pale za nguvu nguvu.
Mm. Ndio.
Wanaokaa kwa raha unawaona, wasiokuwa na raha unawaona.
Yeah. Mm.
Sasa chakula kilipoletwa kwangu na wale walioletwa mabinti
Mm.
na vijana,
Mm.
sasa kumega wao wanafanya hivi, wananiomba mimi naye nabaki kuangalia, sijanawa, nimekataa, sitaki kula chakula hicho.
Yeah. Okay. Yeah. Okay. Wanakuomba nini? Uliletewa wewe? Okay.
Sasa kidogo nikaona kama kuna pembe pembeni likazungushwa, hawa mikono ikawa kawaida, wakaanza kuwa na, lakini kufinya hivi hawaufinyi, wanakomba kukomba, anafanya tu hivi, anaweka kwenye nini.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Mimi nikakataa kula.
Yeah.
Kukataa kula, mwenzangu nilipigwa.
Ulipigwa?
Nilipigwa, nikupigwa viboko, nikapelekwa kuna kikundi tena pembeni,
Mm. Okay. Mm. Mm.
kukuta wanakula ugali, nyama, afu yupo mama mmoja mnene kakaa kwenye kiti, huku kuna pembe, huku kuna pembe, afu mkuki,
Mm. Mm.
afu kuna vitu fulani kama fuvufuvu wamekalia
Fuvu. Okay. La mnyama.
vya watu,
Ba sawa.
afu mikono, huu mkono huu unaweza ukasema ni mwiko, kumbe ni mkono.
Mm. Yeah. Unamaanisha nini?
Yaani mikono, huu mkono ndio unakatia nini ugali.
Yeah. Yeah. Mm. Mtu yani unaona mkono wangu kanyosha mkono nakata hivi au ameshika mkono mwingine?
Ule mkono mwingine
Kwa ni mkono ambao ushakatwa unafanyiwa kama hivyo vitu.
umeukata kimiujiza yao, unakata unaweka, unakatwa unaweka, unakata unaweka.
Sawa? Mm.
Nikawekwa hapo ili nile, hamna tu
Yeah. Mhm. Ulikataa.
kata kata.
Mm.
Ni mateso sasa.
Yeah.
We unakataa kama nani?
Mhm.
Na huku tumekuhitaji,
Yeah.
mpelekeni huko akafanye kazi yake anayoifanya.
Mm.
Nikapelekwa kwa mafundi seremala, kila mmoja ana shikisheni, na kweli nikafikishwa kucheki na kuta landa
Mm. Ah, landa yako.
yangu kabisa, na jina na nyundo ipo vile vile.
Okay. Yeah. Mm.
Nikasema hivi vitu ni vya kwangu.
Yeah.
Nilivyovichukua nikaondoka pale, nikaenda kukaa pembeni, benchi nikaliacha.
Yeah. Mm.
Sasa najiuliza huku ni wapi?
Mhm.
Kutoka siwezi,
Yeah.
unazungukia hapa hapo tu, watu ni wengi,
Yeah. Ah, mko wachache?
ni wengi,
Mm.
yaani sura zingine unazijua kabisa, huyu si niliambiwa amekufa. Na huku
Yeah. Okay.
Wahindi, Waarabu,
Mm.
kasoro mzungu tu ndo hayupo.
Yeah. Sawa.
Unaona?
Mm.
Sasa nikawa najisikitia, nasema mwisho wake matokeo, ndugu yangu, uchungu uliponiingia
Mm.
nikaanza kulia tu.
Okay.
Kazi ninazolazimishwa siziwezi,
Eh.
ninakopelekwa siwezi.
Aha.
Mwisho nikashikishwa jembe kwa nguvu
Jembe.
na mijeredi, pigwa humu, nilipigwa sana mgongo, pigwa mgongo sana, napelekwa twende twende,
Eh. Mm. Mhm.
no, yanaonipeleka na ukiyaona
Mm.
lazima unyali,
Uogope.
uogope.
Eh.
Lakini Mungu saidia, nimo tu, nimeng'ang'ana tu kugoma tu, napigwa mimi hamna, napigwa hamna.
Eh. Okay. Mm.
Nilikaa kama wiki nzima huku anatafuta nyumbani.
Eh. Eh.
Hasa nilivyopelekwa kwa yule mtemi wao yule mama mmoja, yule mama sijui kama yupo.
Mm. Mm. Eh.
Nilipofikishwa ndio pale mambo yote wanaoyafanya, kama unaruhusiwa kukaa, kama uruhusiwi shambani, kama uruhusiwi kwenye kazi yako uliyokuwa unaifanya ukaifanya.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Kwa kweli mimi niligoma, niligoma mno.
Ulikataa. Aha.
Kipigo nimepigwa, kulala nalala ovyo,
Mm. Mm. Mm.
wenzangu mnavyopangwa, ile hewa ya mle
Mm. Eh.
sio nzuri.
Sio nzuri.
Unavyoonaga mbwa akinyeshewa mvua, akikaa sehemu ya joto, namsikiaga
Mm. Ah, okay, okay.
hewa yake.
Eh.
Basi wanadamu wenzangu walivyokuwa, mnavyokaa kama wanyama, harufu,
Ah. Ah, sawa.
nywele kuchana hamna, kucha kukata hamna.
Mm. Mm. Mm.
Yani nilikaa
Mm.
hiyo wiki hadi kuletwa pale kwa yule mkubwa wao.
Mhm. Mm.
Yule mkubwa ndo akasema ule uwazi, we bwana, we uliomleta huyu, huyu hahitajiki huku.
Mm. Yeah. Mm. Ah, okay.
Kwa nini? Huyu ndo tulikuwa tunamhitaji.
Mm.
Nikasema kumbe nilikuwa nahitajika huku.
Mm. Mm.
Na huyo mama ameshafariki, Mwana Sosola
Eh. Mwanasusula ni nini? Kabila au ni nini?
ni jina la mtu huyo Mkikuru aliyofanyisha mimi nikaenda huko.
Ah, okay. Eh. Ehe.
Kumbe ndo alionichukua kunifanyaje, kunifikisha.
Yeah.
Alafu ni jirani
Ah, ni jirani. Eh.
Na yeye sijui alitumwa,
Mm.
yeye ndo akaniweza mimi kunichukua kwenda huko.
Okay. Eh.
Yaani hiyo Gamboshi we isikie tu inaitwa Gamboshi,
Mm. Okay.
lakini tulioiona watu wanalima,
Mm. Yeah.
wanaolima kwa trekta, wanaopanda, wasioweza waliozeeka wao ni kukaa basi.
Mm. Mm. Wanakaa tu. Mm.
Lakini kama wasichana wasichana, vijana vijana, wa makamo, wazee, wao kazi.
Mm. Mm. Okay.
Alafu wanaochukuliwa usizani anachukuliwa asiokuwa na mpango wa kazi, anaofanya kazi kama makenika kule kuna gereji, kama fundi ujenzi kule kuna ujenzi, nyumba zipo,
Eh. Ah. Okay. Mm. Na kwa mfano kama mazao wanayokuwa wanalima yanakuwa ni kwa ajili ya kule kule.
mahindi ya huko huko, lakini chakula kile huwa kinatoka, mnaweza mkaletewa huku kikauzwa,
Mm. Mm. Akaletwa huku mtaani. Mm.
kikauzwa kawaida tu, ila sasa kule kinapotokea mtakikuta kwenye mji tu wanauza pale.
Mm. Ah, okay.
Mnaoenda mnapambazuliwa macho, unakuwa kama mji huu, mnanunulia hapo.
Mm. Eh, eh. Ah.
Lakini kule tuliko sisi hamuoni.
Mm. Hamwezi kuona. Sawa. Pale wakati yule mama umepelekwa kwa yule mkubwa ambako akaanza kumwambia yule aliyekupeleka kwamba
Yule mama alikataa, yule mkubwa.
hey, tuendelee hapo. Aha.
Yule mkubwa alivyokataa Akasema huyu sio wa kwetu, na huyu alikuwa hatakiwi kuja huku, inatakiwa mumrudishe.
Eh. Eh. Mm.
Naona mumrudishe.
Mm.
Na huku wajomba nao wanahangaika kunitafuta, wanapita kona na kona kwa wataalamu.
Eh.
Naona wamepita kwa warau wa vitabu hawa, misikitini, wapi, kwa waganga wa kienyeji, wa Kiarabu nao wamepitamo.
Mm. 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 Mm.
Nilipomaliza wiki, sijui nimekaa kama wiki na siku ngapi, 4, ya 5 ndo nikaja sasa.
Eh. Mm. Eh.
Nakuja kunipata kule nimetoka kwa miguu.
Kwa miguu. Ulianzaje kutoka kule?
Yaani nilikuja kujikuta tu niko
Eh.
peupe tu kama hivi kwenye mji tu hivi.
Ah.
Nikaanza kujiongeza mwenyewe hapa ni wapi.
Eh.
Yaani nimepambazuliwa tu kama hivi tumekaa hivi, unajikuta tu uko peke yako.
Mm. Mm. Eh.
Hapa kwa nani?
Okay.
Alafu huku ni wapi?
Mm. Mm.
Unapewa akili kidogo
Ongoza.
ya kuongoza unakoenda.
Mm.
Yaani ndio hicho kilichonisaidia mimi nikatoka kile walichonifungulia kukijua mpaka kuja nikajikuta niko sehemu sio ile.
Eh. Mm. Eh. Okay.
Ila ukifikapo penyewe huwezi jua kama hapa kuna mji.
Mm. Sawa.
Utaona ni jangwa, kumbe ni mji mkubwa wa watu.
Mm. Mm. Eh. Okay.
Na hao watu sasa vaa yao kama huu utamaduni huu wanaovaa wa kujifunga tunguo akina mama wa kike,
Eh.
kaumu huku wazi, ila anaziba hapa labda na huku tu.
Mm. Eh. Okay.
Wanaume ndio anaziba ni mbele, anaendelea na mambo.
Kwa mbele. Mm. Okay. Mm.
Sasa pale ni misukosuko, misukosuko ni mingi kwa kweli.
Misukosuko mingi. Aha. Baada ya kutoka?
Na kutoka ile fahamu ya kuja, nikawa nakuja pole pole, nikafika paka Nasa Nyashimo.
Eh.
Nasa Nyashimo nilipofika, natafuta chakula, nilikuja kupewa muogo
Mm.
na mama mmoja, nikaja nakula njiani mbichi, nimekula hadi nikafika Simiyu.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kufika Simiyu na hawa nao wajomba nikawakuta wamesimama pale
Mm.
kama vile wameambiwa, sijui walienda kwa mtaalamu.
Mm.
Tukakutana hapo sasa, wamenisubiri tu hivi, ile nafika tu wakaniita je, hamna kusikia, kuwaona hivi na waona, fahamu ya kuwaelewa na waelewa, kuwasemesha hamna.
Mm. Okay. Hausikii? Mm. Okay, okay.
Kunichukua sasa, kunivusha daraja ilikuwa ni kazi.
Kwa nini? Na ilikuwaje?
Wanasema wao ilikuwa ni kazi wazazi.
Eh. Mhm.
Nimeng'ang'ania ng'ambo hiyo, kuvuka imeshindikana.
Mm. Ah.
Ndio kubidi nikashikwa kwa nguvu kuletwa nyumbani.
Eh.
Nilipofikishwa nyumbani,
Mm.
bibi pale si mtaalamu, akaanza kuniosha madawa.
Eh. Mm.
Kuniosha madawa, nimekaa kama wiki,
Moja.
ikatoka pembe hapa
Kichwani?
kichwani, pembe ile ya swara tomi wale,
Mm. Wanyama wa porini? Eh.
ile pembe hapa
Mhm. Ilikuwa ndefu kiasi gani?
za hivi
Imesimama au imenyofoka imetoka? Au imeota?
imesimama inatoka, yani nilianza kuvimba kama vile jipu hapa.
Ah. Eh. Mm.
Kuna alama hapa ilivyotokea, katoka.
Okay.
Sasa nikawa nasema jipu, kulala usiku hamna, limevimba.
Mm. Mm.
Mwisho ni bibi akaninyoa, kuninyoa akaachia pamevimba hivi,
Mm. Mm.
kawa napaka dawa napaka dawa napaka dawa, siku na siku siku linapasuka.
Mm. Mm.
Lilivyopasuka kakatokeza
Akukapembe.
Kutokeza
Mm.
akabidi kupaka.
Mm.
Kufika saa 10 jioni likawa limejitoa kabisa.
Mm. Okay.
Ndo akani minya hivi, kuniminya hivi likatoka.
Ah, okay.
Huku limepigwa siri dawa imejazwa mle.
Eh.
Kabidi atoe, akaniwekea dawa, wakanikanda hapo, wakafuta mausaa nini nini, wakanikamua, toa kila kitu uchafu.
Mm. Mm. Mm.
Ile pembe wakanionesha ikawekwa ndani.
Mm.
Ndio kuanza kushughulikiwa ili nipate nini?
Mm.
Fahamu nzuri.
Ah, okay.
Na ndipo nikaachia ufundi seremala mpaka wa leo.
Ah, ukaacha. Mhm.
Sijagusa tena randa au msumeno.
Yeah. Mm.
Hata kama nataka kutengeza kitu naita fundi.
Ah, utengenezi wewe.
Si hamna kabisa.
Unaogopa?
Yaani hamna kabisa.
Ah, okay.
Siamini.
Kwa hiyo kwenye wewe vipi? Ni kali? Wewe? Ehe.
Yaani nimekaa ikawa tena bibi akasema usiona hadisia
Mm. Eh. Mm.
mpaka umalizwe kupona.
Kupone. Eh.
Sasa nikawa nafuatiliwa fuatiliwa, mara uulizwe hivi, ukiwaambia hivi hamna. Vituko ndani, unaweza ukalala umechagama huku ukajikuta huko huko.
Mm. Mm. Ah, okay.
Vituko vikawa bado vipo.
Kuna vituko gani vilitokea mbali na kulala hivi kujikuta hivi?
Yaani unaweza ukajikuta mara umepakaliwa madawa usoni, umekuwa mweusi tu kama t-shirt.
Mm. Yeah.
Unaamka wenzio wanakuambia tena leo umekuwaje hivi?
Mm.
Unaambia kwani nimekuwaje? Hebu jiangalie. Unaangalia hivi kwenye kioo, umepakaliwa madawa.
Mm. Okay.
Sasa nikawa nasema hivi kuna nini?
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi nirudi nyumbani Tabora.
Mm.
Nikakae nyumbani.
Mm.
Bibi kang'ang'ana, tulia tu.
Mm.
Wataniona tu na wao kama wana shida na mimi.
Okay. Mm.
Kama wananiona mimi ndio wewe ndio wa kwangu zaidi, nakupenda.
Mm.
Lakini mimi nakupenda kwa sababu nimemzaa mamako, na wewe ndio mjukuu wa kiume wa kwanza, na kwa mamako wewe ndio mtoto wa na hauna dada wala kaka kwa mama.
Okay. Mm. Wa kwanza. Mm.
Na kweli sina, niko mwenyewe, niko kamoja tu, unaona.
Na uko mwenyewe. Mm. Okay. Mm.
Sasa akasema kama wanataka wewe ndio uwe nani wa huko, wanisamee.
Mm. Okay.
Unaona, wanisamee.
Mm.
Mimi sikuja kugawa mjukuu wala mtoto.
Mm. Okay.
Ndio kukaa akanitengezea hadi nikawa imara mpaka wa leo.
Ah, okay. Ndio ukawa umepona.
Nimepona. Sasa hivi hapa katikati ndio nikawa nasumbuliwa tu mizimu alipofariki bibi kizaa mama.
Mm. Mizimu ilikusumbuaje?
Mizimu tu ya nyumbani.
Ilikuwa inakusumbuaje? Yaani inataka nini?
Yaani mambo ya tiba, nitibu.
Mm. Yaani wewe uwe mganga. Okay.
Yaani nimetembea mno, nilikuwa kama vile mvuta bangi, nikawa kama mweu.
Eh, eh.
Mara nikae tu jalalani, naweza nikafika tu nikakaa hapo, sina habari na nyinyi hata kuongea na nyinyi.
Mm. Okay.
Lakini nikafuatilia, mwisho wake nilikuwa nakunywa pombe ili yanikatae, hamna.
Mm. Mm.
Mwisho nikaacha pombe tu.
Ah, ukaacha pombe.
Nikakubali basi mpaka wa leo.
Ah, okay.
Ndio hivi tunakaa tunaongea na kuongea.
Ina maana bila hivyo isinge ku
Nilikuwa sikai na mtu yoyote.
ah.
Kukaa hivi niongee na hata hivi tukae hivi.
Mm. Sa, kwa mfano mkononi hiyo ni nini?
Naambiwa
Ni shanga hizo. Ya blue na nyeupe.
na nyeupe
Zina maana gani? Kwa nini zisiwe za njano au ziwe za kijani?
ni matambiko tu. Kufatana na sehemu yangu ya utemi.
Ah, utemi. Nyeupe inamaanisha nini?
Nyeupe hii ni utemi.
Mm. Utemi. Na hii nyingine ya blue?
Hii ni upande wa kwa mama.
Ah, sawa.